Naam, karibu ujiunge nami. Siku moja tu baada ya makala maalum ya upekuzi ya Jicho Pevu kupeperushwa hewani, kumekuwa na hisia mbalimbali kuhusu jinsi mchungaji Victor Kanyari anavyoendesha shughuli kanisani mwake, wengi wakionekana kukerwa mno na jinsi Wakenya walivyotekwa bakunja kwa utapeli wa aina hii kiasi cha kufumba macho na kutoweza kujitambua. Miongoni mwa mapendekezo yaliyotolewa ni hatua zinazofaa kuchukuliwa ili kurekebisha ulaghai wa aina hii.
310 ninamaanisha wakati unatoa, unatuma kupitia namba hii za M-Pesa, milango yako inafunguka.
Makala ya Jicho Pevu chini ya jina la Makri ya Injili yaliyoonyeshwa usiku wa Jumapili yalikuwa ya kuwatoa wengi taka masikioni,
Jina naitwa Patience. Mi niliona mtumishi wa Mungu kwa TV.
haswa wale waliolaghaiwa wakiwa mikononi mwa wachungaji kwa minajili ya kutaka usaidizi wa kiroho wa hapa na pale. Ni makala yaliyoangazia utapeli wa mchungaji anayejiita Nabii Victor Kanyari aliyewahada waumini wa kanisa lake alilolibatiza jina la Panda Mbegu ya 310 kwa manufaa yake mwenyewe.
Natuma 310 saa hizi, majina yao itabadilika.
Wafuasi wengi wa dini zao mtawalia, ima Wakristo, Wahindu au hata Waislamu, walighadhabishwa, haswa ikikumbukwa jinsi nabii huyo Victor Kanyari alivyotumia jina la Mungu kuwafumba macho wengi.
Just are there to enrich themselves. Really, they are really, it is a business and it is shameful.
Nastuka sana kuona bado Wakenya wanazidi kushiriki kwa kanisa yenye iko na kiongozi mwenye anapatikana na historia kama hiyo. Kwangu mimi naona nalaumu Wakenya.
People are actually shocked. They didn't know something like that really existed.
Kuanza kujifanyisha injili kuwa kwamba ni biashara, hapo hatusaidii. Sababu wewe unapofanikiwa pengine kupata mapato, pesa, nini nini, na yule mwananchi ambaye unamhudumia, ikiwa ni kondoo ya Mungu imekuamini kwamba wewe hakika umetoka kwa Mungu, utakuwa unampotosha.
Hata hivyo, maoni ya wengi ni kutaka kujua hatua itakayochukuliwa dhidi ya Victor Kanyari au hata kuelewa ni yupi mwenye makosa, hasa jina la Mungu linapotumika katika kuwatapeli Wakenya kwa imani ya kuwaponya kiroho.
What they need to do is to come with that evidence, either to come to the Law Society, we refined it, and then we forward it to the DPP's office, because those are persons who should be charged with obtaining money by false pretenses. Those are people who should be charged with fraud. Those are people who should be charged with theft.
Eh? Na nini inaendelea sasa?
Huenda kuwa serikali imeshindwa kudhibiti mkondo unaochukuliwa katika kutekeleza ibada zetu, kwani hii si mara ya kwanza kwa visa vya aina hii kuangaziwa, lakini serikali imejitia hamnazo na kutochukua hatua zozote dhidi ya utapeli wa aina hii.
The churches, in as much as they are not regulated in the strict sense, there is need to curtail what actions they take so that to protect worshippers and also to protect the sanctity of worship.
Kupitia mitandao ya kijamii, hisia mbalimbali zilitolewa kuhusiana na jinsi mchungaji huyo anavyoendesha kanisa lake. Vilevile, anayesemekana kuwa mkewe kwa jina Betty Bayo alitoa maoni yake kupitia risala hii kwenye mtandao wa kijamii. Saida Swaleh, KTN Leo.